Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imemhukumu Hamisi Jumanne mwenye umri wa miaka 21 kutumikia kifungo cha miaka 4 gerezani baada ya kupatikana na hatia ya kuua bila kukusudia. Jumanne ambaye ni mchunga mifugo na mkulima wa mbogamboga alimuua Alfred Raymond maarufu kama Mandela kwa kumchoma visu sehemu mbalimbali za mwili wake kutokana na kutokea ugomvi wa kuku baina ya wawili hao. Ilielezwa kuwa ugomvi huo unatokana na mshtakiwa kuiba kuku watatu wa bosi wake ambao alikuwa anataka kwenda kuwauza, na alipohojiwa na Raymond anawapeleka wapi kuku hao, ndipo alipoingia ndani ya nyumba na kutoka na kisu ambacho alianza kumchoma nacho Raymond sehemu ya shingo, tumbo na kwenye mapafu. Hukumu hiyo imetolewa leo Februari 28, 2025 na Jaji Hamidu Mwanga baada ya mshtakiwa kukiri mwenyewe shitaka la kuua bila kukusudia. Awali mshtakiwa huyo alikuwa anakabiliwa na shtaka la kuua kwa kukusudia, lakini leo kesi hiyo iliyoitwa kwa ajili ya kuanza kusikilizwa ndipo mshtakiwa alipokiri shitaka la kuua bila kukusudia na upande wa mashtaka kumbadilisha hati ya mashtaka kwa kuondoa ile ya kuua kwa kukusudia na kuwa kesi ya mauaji ya kukusudia. Mshtakiwa huyo alishtakiwa chini ya kifungu cha 196 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 iliyofanyiwa marejeo ya mwaka 2022. Mshtakiwa huyo alisema kuwa amepitia hati yake ya mashtaka na maelezo yake anaomba kukiri shitaka la kuua bila kukusudia, na kama hakuna pingamizi lolote kutoka upande wa mashtaka anaomba kuwasilisha. Hata hivyo, upande wa mashtaka ukiongozwa na Saidi Saif ulieleza kuwa hauna pingamizi juu ya ombi hilo na hivyo kumbadilishia hati ya mashtaka na kisha kumsomea. Akimsomea shitaka hilo, wakili Saif alidai kuwa mshtakiwa anakabiliwa na shtaka la kuua bila kukusudia chini ya kifungu namba 195 na 198 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 iliyofanyiwa marejeo ya mwaka 2022. Alisema kuwa alitenda kosa hilo Agosti 4, 2022 eneo la Makurunge, wilaya ya Kisarawe, mkoani Pwani. Ilielezwa kuwa siku hiyo hiyo mshtakiwa alisababisha kifo cha Alfred Raymond kwa kumchoma visu mwilini mwake baada ya kutokea kwa ugomvi baina yake na Raymond. Akisomewa maelezo ya mshtakiwa, wakili Saif alisema kuwa Hamisi na Raymond walikuwa wanafahamiana na wote aliajiriwa na Fredrick kufanya kazi ya kuchunga mifugo shambani kwake eneo la Makurunge, wilaya ya Kisarawe. Ilielezwa kuwa Agosti 4, 2023 jioni mshtakiwa alikuwa shambani akichunga na akiwa eneo hilo aliiba kuku watatu waliokuwepo eneo hilo kwa lengo la kwenda kuuza. Nanukuu, wakati akiwa katika harakati za kwenda kuuza kuku hao alikutana na Raymond aliyemuuliza kuku hao nawapeleka wapi, na wakati huu alikuwa ameshika simu mkononi, hivyo alimpigia bosi wao na kumweleza kuwa Hamisi ameiba kuku, alisema wakili Saif, mwisho wa kunukuu. Alisema kutokana na hali hiyo kulitokea ugomvi ambapo mshtakiwa alikimbia ndani na kutoa kisu ambacho alianza kumchoma nacho Raymond sehemu mbalimbali za mwili wake na kusababisha aanguke chini huku akipiga kelele. Watu walifika eneo la tukio na kumchukua Raymond na kumpeleka hospitali ya Kisarawe, huku mshtakiwa akipelekwa hospitali ya Mloganzila kwa ajili ya matibabu kutokana na yeye kujeruhiwa pia, alisema wakili Saifu, mwisho wa kunukuu. Agosti 7, 2023, uchunguzi wa mwili wa Raymond ulifanyika ukionyesha kuwa kifo chake kimetokana na kuvuja damu kwa wingi kutokana na majeraha yaliyosababishwa na kuchomwa na kitu chenye ncha kali kwenye moyo, mapafu, utumbo na shingoni. Agosti 9, 2023, mshtakiwa alikamatwa akiwa hospitali akiendelea na matibabu na kuhojiwa na polisi. Akitoa hukumu, Jaji Mwanga alisema mahakama imemtia hatiani mshtakiwa huyo chini ya kifungu namba 195 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Hata hivyo, kabla ya kutoa uamuzi, Jaji Mwanga alimpa nafasi mshtakiwa kujitetea kwa nini asipewe adhabu kali, ambapo mshtakiwa aliiomba mahakama apunguziwe adhabu kutokana na umri wake kuwa mdogo na pia amekaa gerezani kwa mwaka mmoja na miezi 6. Pia mshtakiwa huyo alisema kuwa hata yeye alijeruhiwa na Raymond sehemu ya mgongoni na shingoni. Kwa upande wa mashtaka ulieleza kuwa hauna kumbukumbu za nyuma za makosa ya jinai na kwa mujibu wa kifungu alichoshtakiwa nacho mshtakiwa adhabu yake ni kifungo cha miaka 5, hivyo wanaomba mahakama itoe adhabu kwa mujibu wa sheria. Akitoa adhabu hiyo, Jaji Mwanga alisema namnukuu, baada ya kupitia shufaa zilizotolewa na mshtakiwa pamoja na upande wa mashtaka na nimezingatia muda uliokaa gerezani mshtakiwa, hivyo mahakama hii na kuhukumu kutumikia kifungo cha miaka 4 gerezani ili iwe fundisho kwa wengine. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na masuala mbalimbali. Jina langu ni Mgongo Kaitira.